Mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayojishughulisha na utafiti pamoja na kuelimisha wachimbaji wadogo wa NATE Vision, Judith Karangi, amesema kuwa mara baada ya kuona wachimbaji wadogo wanapoteza mitaji yao kwa kuchimba maeneo ambayo hayajafanyiwa utafiti, ndiyo sababu iliyopelekea kuanzisha kampuni hiyo ili iwe mkombozi kwa wachimbaji wadogo.
Hasa katika upande wa sekta ya madini, maana ni sekta ambayo serikali imeipa mkazo sana, imeipa msisitizo sana, lakini hatujaona pia watu wengi wakinyanyuka kuisapoti kwa kasi. Zaidi tu ya kuwasikia viongozi wanazungumza sheria, fateni taratibu, ni kweli na wanasisitiza kwa uzuri. Lakini tukaona sasa sisi tutumie fursa hiyo kuweza kuungana na makampuni mengine ambayo ni ya taaluma inayoendana na madini, ambapo tumeungana na kampuni moja ya kwanza inaitwa Manolo Geoscience, wao wanafanya utafiti. Tukaingia mkataba na makubaliano kwamba tufanye utafiti katika maeneo ya wachimbaji wadogo. Utafiti ni jambo ambalo linajulikana kuwa la gharama sana, na ndivyo ilivyo katika uhalisia. Lakini tukasema katika kila changamoto pana solution au pana jambo ambalo linaweza likafanyika ili kutatua lile tatizo. Kwa hivyo tukaona kwamba hii ni fursa sasa ya kuwafikia hasa wachimbaji wadogo, maana wachimbaji wakubwa wana mitaji, wanaweza kufanya utafiti na kuulipia bila kuwa na tatizo lolote. Habari gani kwa wachimbaji wadogo ambao wengi wamezika pesa, wengine wamekwenda benki wamekopa pesa, hawajafanya utafiti, wamejikuta wanapoteza labda nyumba, kwa sababu benki nayo haiwezi kariski kiasi kwamba ikakubali kupoteza zaidi ya milioni 100 au 200 kwa ajili ya mtu ambaye hafanyi kazi ambayo ni ya uhakika.
Pia mkurugenzi huyo amesema kuwa muda mrefu jamii imekuwa ikiwatenga wanawake katika sekta ya madini na kuamini kuwa wanawake ni mkosi, jambo ambalo kwa utafiti wa kisayansi halina ukweli wowote.
Mwingine kuna kazi zinazoonekana kwamba wanawake hawawezi, lakini mimi kwa imani yangu ni kwamba wanawake wanaweza. Hatuhitaji rocket science kwenye uchimbaji, tunahitaji tu kuwa na wataalamu wazuri watakaotufundisha tupite wapi, tufanye nini. Lakini ni ukweli, palipo na mwanamke lazima pawepo na mwanaume, palipo na mwanaume lazima pawepo na mwanamke. Kwa hizi kazi tunategemeana.
Kwa upande wake, Pendo Mgale ambaye ni mhandisi wa kampuni hiyo amewashauri wachimbaji wadogo kutumia wataalamu ili kuongeza uzalishaji na kuongeza kuwa baadhi ya wachimbaji wadogo wamekuwa wakiamini ili upate madini ni lazima ufanye mambo ya kishirikina.
Na washauri wachimbaji watumie wataalam katika shughuli zao, kwa sababu unapomtumia mtu ambaye hana utaalamu na kile kitu anachokifanya, anakuwa mara nyingi anatumia uzoefu. Anapokutana na changamoto inakuwa ni ngumu sana kutatua zile changamoto atakazokutana nazo. Lakini unapokuwa unatumia mtaalam, hata anapokutana na changamoto fulani ni kitu ambacho anakuwa ana idea, atatumia utaalamu wake kuweza kutatua hiyo changamoto na ataweza kuongeza tija katika uzalishaji. Na pia lakini madini hayahusishi na masuala ya kishirikina. Ni utaalamu. Ukitafiti eneo lako vizuri, ukajua kitu kilichopo katika eneo lile, utapata kile kitu ambacho unategemea kukipata, na sio kwamba mpaka uende kwa mganga. Hapana, ukimwamini Mungu na ukaweza kufanya kazi yako kwa utaalamu mzuri, ukafata vile vitu vya kitaalamu au ushauri wa kitaalamu, hata kama wewe sio mtaalamu, uko unachimba lakini wewe sio mtaalamu, ukatumia wataalamu waliopo kuweza kufanya zile shughuli zako.